Taasisi ya Kijana Hai Foundation ya Zanzibar kupitia mradi wake wa Miliki Uwezo imekusudia kuwakomboa wanawake wajane, vijana na wanawake wenye ulemavu kwa kuwawezesha kufanya shughuli za kiuchumi zitakazowaweka mbali na hatari zinazowazunguka ikiwemo kujiingiza kwenye biashara ya ngono. Akizungumza na Jicho Letu TV, mkurugenzi wa taasisi ya Kijana Hai Foundation Suleimani Muyuni Baitani amesema amegundua kuwepo kwa vijana wengi wanawake ambao ni wajane walioachika, huku baba wa watoto wao akishindwa kupeleka huduma, jambo ambalo linawaweka kwenye mazingira hatari wajane hao.
Lakini tumefanya tafiti kupitia wadau wa maendeleo wengine, asasi za kiraia zinazofanya kazi katika ngazi za kijamii, na tumegundua kwamba kuna wimbi kubwa la wajane vijana ambao ujane wao sio ujane wa kufiwa, ni ujane wa kuachika. Kwa hiyo unakuta katika stori nyingi tulizozipata mpaka zikatuvutia kuweza kuandika mradi huu ni kwamba unakuta mwanamke mjane anaachwa akiwa na mtoto mdogo, hawezi kujiendeleza, ndio baadaye unaanza kuwakuta ni wanawake hao hao wanajiuza, ni wanawake hao hao wanafanya vitu hatarishi ili kuweza kulinda maslahi ya watoto wao na kulinda familia zao.
Miongoni mwa washiriki wa mradi huo, Bi Hidaya Mjakali kutoka wanawake wenye ulemavu na Aziza Said Ali ambaye ni mjane wameeleza matumaini yao kwenye mradi huo.
Ambacho kipato hicho kitaweza kuwasaidia katika maisha yao ya kila siku, sababu najua familia za wajane mara nyingi wanapokuwa wameachwa wanakuwa na watoto, na tuseme ukweli kwamba mjane akishaachwa mara nyingi baba wa watoto hashughulikii, anakuwa hatoi huduma zile inavyopaswa. Kwa hiyo hao wanawake wajane na wenye ulemavu watakapoendeshwa huu mradi, wakaweza kumilikishwa, wakapewa mitaji, wakaweza kufungua biashara zao ambazo zitaweza kuwapatia kipato, nahisi kwamba na sisi watu wenye ulemavu, wanawake wenye ulemavu pamoja na wajane tutaweza kuondokana na kundi hili la umasikini na kuweza kujitegemea wenyewe na kuondokana ile dhana kwamba wanawake siku zote ni wategemezi.
Ambacho ninachohisi kwamba naweza kufaidika nacho, kwanza ni kuweza kujua mambo mbalimbali ambayo kwa mimi nilikuwa siyajui kiufupi. Kama kuundwa katika huu mradi, kuundwa kwa vikundi vya biashara ambavyo kwa vinaweza kuleta mafanikio baadaye. Alafu yani kuwezeshwa au kutafutiwa masoko ya kutuwezesha sisi kupeleka biashara zetu bila wasiwasi wowote.
Mapema mrajisi wa asasi zisizo za kiserikali Zanzibar Ahmed Khalid Mohamed amesema wale ambao wamebahatika kuingia katika mradi huo wa uwezeshaji wanawake kiuchumi watapata fursa mbalimbali ikiwemo kujifunza jinsi ya kujikwamua na hali ngumu ya umaskini na kujipatia maendeleo.
Wale ambao wamepata fursa sasa inakuwa ni wengine pia kuja kujifunza namna ambavyo wanaweza wakasaidia katika uanzishaji, lakini pia kupata ufadhili kutoka katika serikali.
Jumla ya wanawake 60 watafaidika na mradi huo ikiwa 30 ni kutoka wilaya ya Chake Chake na 30 wilaya ya Wete. Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Leila Tali.